Tembele House.
Wewe saizi yaani saa 11 hii wewe ndo unarudi nyumbani. Umetoka wapi? Au usinitingisie kichwa. Umetoka wapi? Wapi? Wapi?
Hapo kwa kile cha usiku.
Cha usiku. Saizi saa ngapi? Uko serious kweli wewe? Labda nikuulize maswali mawili. Wewe una matatizo gani? Una tatizo lolote? Hauna tatizo? Kinachokusumbua hapa ni nini? Kinachokufanya urudi saizi usiku? Unajua Chiku, sio kwamba labda mimi sikupendi. Sawa? Leo nataka tuongee mimi na wewe kama mtu na ndugu yake. Sio, unanielewa? Tuongee kama mtu na ndugu yake. Hebu niambie una shida gani? Kwa sababu labda kuna kitu labda unakitaka huko nje au unakifanya huko nje, labda unaona kama mimi nakubana sana ndio maana naona kila siku tunagombana humu ndani hatuelewani. Una shida gani wewe? Hebu niambie tu kwamba mimi bwana mimi nataka moja mbili tatu, nikuelewe tu. Hauna shida yoyote afu wewe. Anyway, sawa, njoo chukue kikombe upeleke ndani. Njoo tu chukue kikombe upeleke ndani. Unajizungusha nini? Yaani kinachokuzungusha ni nini? Ashika. Shika. Wewe.
Kaka, unaniumiza kaka.
Vunja wewe pumbavu wewe. Wewe.
Unaniumiza kaka, nisamehe, sirudii tena. Kaka, sirudii tena.
Unataka eh? Unataka la lori? Na unataka la lori?
Kaka, nisamehe.
Vunja wewe vibaya wewe.
Kaka, sirudii tena.
Jamani, wewe. Aya, ndani wewe, ndani. Wewe. Yaani jamani. Mtu anakuja kunitafuta loloni je nivunje siku moja nimuue huyu. Wewe.
Tembele House.
Bwana Linda, nimeitikia wito wako, unanipigia simu sana. Kuna shida gani ndugu yangu?
Mbona dalili mimi unanichukuliaje? Unaona kiazi eti? Au unanichukuliaje?
Uniambie kuna shida gani? Shida gani imekufanya mpaka unipigie simu nyingi namna ile?
Wewe na siku ngapi nimekwambia masuala ya kunitafutia chumba? Mbona kama miezi sasa imeshafika miezi miwili. Nakwambia nitafutie chumba, upo busy, unapita hivi, unapita hivi na kupigia simu zangu nipokelee na kutumia message unijibu. Tukutana barabarani unabadilisha njia, maana yake nini?
Subiri kwanza. Halo. Masuala ya singboard na popo yananihusu nini mimi kaka? We pambana mwenyewe, mimi nishamalizana na wewe. Haya, hamna shida. Ulikuwa unasema?
Yaani usije ukanijibu kama unavyomjibu wewe. Ujue dalali ulinichukua kwa wema sana hapa.
Kuhusiana na chumba. Usihofie, usihofie.
Ulinileta kama mtu, yani ulinileta kistaarabu sana. Unataka niondoke tumegombana humu ndani, si ndivyo?
Usihofie ndugu yangu. Kuhusiana na chumba utapata. Nipe siku mbili tu na kuhakikishia hilo.
Au wewe na tembea laini ile moja. Wewe na miezi mingapi sasa nakupa taarifa kwamba nitafutie chumba moja mbili tatu hivi na hivi tukakubaliana, alafu mwisho wa siku nakupigia simu zangu upokee na kutumia message ujibu, tukutana barabarani chenga nyingi. Una maana gani?
Kwa hiyo vituko ndio vinafanya uhame, unataka uhame humo ndani?
Ndio maana yake.
Ndio zile simu nyingi zile kwa sababu ya kutaka uhame humo ndani?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo unataka chumba.
Ndio namaanisha.
Unataka chumba cha aina gani? Unataka chumba cha aina gani?
Kwa nini nilikwambiaje? Mbona jizima data wewe?
Sasa mimi nataka nikutafutie chumba ambacho kinaendana na hadhi yako wewe kama ulivyo. Nisikilize mimi, kama niliweza kukutafutia chumba hapa na ukakaa, siwezi kushindwa kukutafutia chumba kizuri. Kwa hiyo nipe siku mbili tu nakuahidi utapata hicho chumba unachokitaka. Kitakuwa kizuri.
Siku ngapi?
Siku mbili tu nipe.
Mbili.
Siku mbili tu.
Mbili.
Kutoka leo, siku mbili tu.
Tukikutana barabarani babangu, hizo siku mbili hazijafika na hujaja kuniletea majibu yoyote.
Kuhusu hilo usihofu, kuhusu hilo usihofu.
Dalali. Dalali.
Mimi ndo dalali mjini hapa. Hakuna kinachonishinda, hakuna kinachonishinda mimi.
Unajua mimi ni chizi.
Kwa hiyo usihofu kuhusiana na chumba.
Mimi nishachoka kukaa humu ndani.
Utapata chumba kizuri, utapata chumba kizuri.
Nimechoka, yaani nimechoka vitimbwili vingi kila siku. Yaani huku nipate mauzauza, nikutana na wewe unikimbie na hivi na hivi. Maana yake nini?
Usihofu, usihofu, niamini mimi. Niamini mimi. Mimi ndo Alwata ni mjini hapa, hakuna kinachonishinda. Ah, chumba utapata.
Si unanijua lakini.
Siku mbili tu bosi wangu unapata chumba.
Hamna shida.
Haya bosi wangu.
Haya poa.
Dakika moja. Halo kaka.
Piga mambo mengi wewe kama unga ngano yani.
Halo, halo. Takuja bwana.
Tembele House.
Tikisa kichwa kidogo. Welinda,
Abe.
unaenda wapi?
Leo mwaga taka.
Chumba kina mtu dada.
We. Sema koma.
Kuna zigo limeingia asubuhi.
Mama.
Wewe endelea kumwaga taka, vyumba vyetu vina mtu.
Sasa hivi.
Sitaki kusutwa mimi, naomba uniache. Utakumbuka vibaya wewe. Haya. Haya mama, umeliona zigo hilo?
Shoga. Ah.
Zigo mengi asubuhi.
Huyu dada mbona aiona kesho yake?
Yaani tunampa pole pole kubwa haswa.
Mama na ule mtumbo.
Anazaa paka.
Ah ah. Likaletwa na nani?
Kumbe pole. Najua madalali na roho mbaya hawa. Hey. Anajua mambo ya tembele hajui.
Alikuja na mume wake.
Kaja na bwana yake.
Mama, tembelea usikaje kuelea.
Kaja polea nini tena?
Ah. Usijua mambo ya tembelea usiwe.
Usiniambie apenda dogo dogo. Bado hajasema. Hii ndio Tembele House mama, karibuni na bado watakuja wengine.
Yeye ni mshauri kwanza.
Sijui hata ametona nini, hata sijui. Madalali hawa na roho mbaya.
Ah. Shogangu niko ndani.
Haya, mimi namsubiri kaka, hata sijui ameenda wapi.
Baadaye mwana.
Haya.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba Bitembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali, maana ili sekeseke misifiki mbali, nina pesha nsije nkafana kisukari.
Oya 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 dalali, oya oya. Sikiliza basi. Sasa usitaki ndevu nyingi, umenikimbia sana mwanangu.
Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi,
Tuliza mtu.
Ah, tulia nini
nikisema
Tulia,
umenikimbia?
nahama mambo
Ah, ngoja kwanza nipe hela yangu.
tulia, tulia, tulia nikwambie, tulia nikwambie babu, tulia nikwambie.
Kaka,
Kuna kelele nyingi sana hapo, vitendo hakuna babu. Vitendo sifuri, wanaume wapigagi kelele. Oa, lete hela, tuweke mambo sawa.
Ah, nisikilize.
Oa, changamka babu, kama huna hela mimi nawahi babu.
Ah, nisikilize basi.
Muda mchache, mambo mengi. Sio ukipata hela nitafute.
Ah, kaka nje njoo njoo.
Oa, hela ndio inaongea babu, unanichelewesha.
Nisikilize basi. Samahani, nisikilize basi kwanza.
Ah, chap chap babu, nenda na muda, chap chap.
Nisikilize chama. Sikiliza basi. Unajua mwanangu wewe mwanangu mwenzangu.
Sawa sawa.
Naomba mimi unisaidie mtoto.
Nikusaidia nini babu? Hela ndio inaongea, weke hela mezani tumalize kazi babu. Kelele za nini eti nikusaidie? Hiyo mama kusaidiana hakuna babu. Hela, mimi kuna mshahara na mwai kule. Sawa.
Sasa nisikilize.
Ndio kufanya nini? Kama wewe ukipata hela nicheki.
Ah, basi poa, nisikilize kwanza.
Changamka babu, changamka.
Kwani chumba kingine mimi kupata napata kwa shilingi ngapi?
Oa, chumba kipo ukitaka hata sasa hivi tunaenda kufanyaje? Kucheki mizigo. Hela yako tu.
Ah, nisikilize.
Kipo chumba safi shilingi 60,000.
Nisikilize.
60,000 tu. Kuna mshikaji anaenda kumuonesha kule.
Basi twende tukakione basi kama vipi.
Oa, weka mzigo babu, tunaenda kuona nini huna hela? Eh?
Kwa basi ngoja subiri kwanza, subiri kwanza.
Kuna mtu ana hela kesho nikifika nachukua mzigo namuonesha chumba. Oa, weka hela mezani.
Basi nipaitie hicho chumba mimi kio changu. Sikiliza.
Oa, hela tu babu. Shida sio chumba, shida nini? Hela tu.
Ah, poa.
Oa, hela kama unayo keshi ni hela mimi nitembee babu.
Oh, sikiliza.
Afu jioni ishani jua alichomozi.
Kwa jioni mimi
Uhakika sehemu ya kukaa umeshapata babu. Walete hela masaa mbele.
basi nakutumia basi hela nakutumia.
Oa, changamka babu, changamka. Changamka babu, changamka.
Namba yako sio 36.
Ile ile sasa sita babu itakuja Mtwara, changamka, unatetemeka nini babu? Weka hela mezani watu tufanye biashara.
Anakuwekea kaka, anakuwekea usiwaze.
Changamka mshika, changamka.
Kaka fanya kweli kaka, mimi nakutegemea.
Oa, changamka babu, changamka. Hiyo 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 babu.
Eh. Mtwale.
Thibitisha muamala chapu, thibitisha muamala.
Mimi nathibitisha.
Fanya chapu babu, mimi nawahi.
Cheki basi.
Hii hapa babu, hii hapa. Oya, uhakika. Oa, oa, jua lichomozi, sawa?
60 kaka.
Jua lichomozi, niamini mimi.
Haina noma, mimi nakusubiria kaka.
Oa, ukali babu, ukali babu, changamka babu.
Haina noma.
Poa kaka.
Oh kaka
Wa babu uhakika hilo jambo niachie mimi babu yani.
fanya kweli kakaangu.
Ah, sisi hatuwahi kufeli babu, mapema sana babu.
Hapo hapo sema 60 ile mwanangu. Sema huyu mimi namwamini. Kwanza kuanzia leo.
Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi, nikisema nahama mambo yanajirudi.
Tembele House bye bye. Yaani niepuke zile hayo lakini.
Jamani, wachawi mtani kwetu ana makusudi,
Yaani kule mara umekaa mara unajikuta mara mtu watu wengine wanarudi asubuhi. Yaani nyumba ya kwako lakini unarudi asubuhi. Sometimes umepika zako tu ugali vizuri unataka ule, hamna kila kitu.
mwenzenu siwezi, sijazoea majanga, mwenzenu siwezi.
Unaana njaa, yani ile nyumba mwanangu afadhali uishi, yani bora uishi jela mule ndani. Ukutane na manyampala kule safi.
Wenjo uone, nakuita njo uone, wenjo uone, nakuita njo uone, siku ukipata muda we njo uone.
Lakini dalali yule.
Kuna vituko we jamaa, yanu siku mchana, minatamani kuhama lakini nashindikana. Tembele House, Tembele House, Tembele House, Tembele House.
Jirani.
Abe.
Makula usafanya usafi.
Kuma
Samani.
Bila samahani.
Naomba nikuulize kitu. Dada. Kama utojali lakini. Hivi dada, nani aliwatafutia chumba?
Dalali.
Akati mnatafuta huko nyumba, hamkuambiwa au hamkupata sehemu nyingine?
Nahisi kilikuwa kinataka mpangaji ndio maana akatutafuta. Tukaja kukiona, tukavutiwa na mazingira, tukahamia.
Kwa hiyo mkapenda mazingira jinsi yalivyo yani.
Ndio.
Aya, mmelipa kodi ya miezi mingapi?
Mume wangu kalipia mwaka mzima.
Mwaka mzima tu. Mimi na miaka hiyo mitatu hapa nilipo. Nakaa bure. Na sio mimi tu. Kuna yule mpangaji kule mwishoni ana miezi kama 6 na yeye. Anaachwa bure tu. Yuko tu bure shoga.
We dada, miaka 3.
Hilo swala la kuuliza. Kodi ni shilingi ngapi? Amekwambia.
5,000.
Kweli. Dada, itakuwa mlipenda kodi nyingi, sio bure.
Hamna, na mazingira yake tu yako vizuri.
Oh, na mazingira eh. Karibu sana, hii ndio Tembele House.
Za asubuhi.
Salama.
Salama.
We kijana, kwa hiyo hujaniona eti?
Shikamoo bibi. Shikamoo bibi yangu.
We kijana, nimekuonya zaidi ya mara tatu, lakini madawa yako hutaki kuyatoa. Hii nasema kwamba hii itakuwa ni mara ya mwisho na mwanzo. Utakachokiona shauri yako.
Lakini bibi
Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali, maana ili sekeseke misifiki mbali, nina pesha nsije nkafa na kisukari. Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi, nikisema nahama mambo yanajirudi. Jamani, wachawi mtani kwetu wana makusudi, wanasafiri mpaka naongoza vingamuzi. Nasema sina mani, hofu yangu kubwa, mwenzenu siwezi, sijazoea majanga mwenze.
Nini? Tushamalizana kipi?
Baba, naomba changu. Naomba changu uondoke. Hamna cha bure hapa.
Kwani ilikuwaje kwani?
Ilikuwaje vipi yani? Mguu uelewe usingekula yani.
Sielewi.
Hapo mguu uelewe usingekula.
Yaani kwanza sielewi nimefika fikaje hapa.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu hapa.
Mara ya mwisho mimi nilikuwa hapa.
Naomba hela yangu.
Ipi?
Changu baba. Hamna cha bure sasa hivi.
Sasa hela hatujakubaliana hivi mimi sielewi sasa nafanya nini?
Naomba changu. Naomba changu. Uelewi vipi? Usingekula, ulikula manake ulielewa. Naomba hela yangu.
Yaani kwanza mimi sielewi nimefika fikaje hapa.
Naomba hela yangu.
Yaani sielewi.
Yaani naomba hela yangu, sio mambo mengi hapa. Tutajaza watu.
Mimi sina hela hapa.
Tutajaza watu, naomba hela yangu.
Mambo ya hela tunatoa wapi?
Ah.
Sina hela hapa.
Yaani hapo uondoke, utaacha simu baba. Yaani hapo ulipo utaondoka wewe kama wewe.
Kivipi? Mimi kwanza sielewi ilikuwaje?
Yaani baba utavua t-shirt. Naomba hela yangu.
Nileteza we!
Ilikuwa hebu sikiliza bwana, hebu sikiliza bwana.
Hey!
Hebu sikia.
Samani.
Asubuhi, hebu sikiliza bwana. Kwani ilikuwa shilingi ngapi?
Umechukua vingapi?
Mimi sielewi, yani nilikuwa niko ndii, niko maji.
Umechukua vingapi?
Ilikuwa shilingi ngapi?
Viwili.
Kwa bei gani?
Kimoja 15, viwili 30.
Wewe sina hiyo hela mimi sina hiyo hela.
Naomba hela yangu. Una hiyo hela? Utaacha simu, utaacha
Hebu sikia, hebu sikia, hebu sikia, hebu nisikilize basi.
mzee. Hamna cha bure sasa hivi baba.
Hebu nisikilize basi.
Hamna cha bure.
Hebu weka basi, hebu sikia. Sina cash basi nipe simu. Hebu leta simu yako nikuwekee. Hebu nisikilize.
Mama.
Ah, mama, natoka wapi bwana? Mtu anachukua mwenyewe asubuhi tu.
Nakuchukua.
Alafu unakuja sasa hivi hapo unaanza kuna nani?
Nilikubeba mgongoni mimi. Andika namba hapo.
Baadhi ya namba
25. 3 na wewe. 25. 40. Ndio kutolea.
tolea wapi wewe?
Ungenipa kesho tungeelewana na kutolea. Wewe uondoke. Yaani hata kama ikitolea bure. Utoki hapa.
Baadhi ya malaya tu. Nikajua umenistiri.
Ah, hapo fresh. Usirio vipi?
Nenda huko. Wote ajabu hamna chochote mtoto wa kike malaya.
Tembele House. Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba Bitembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali, maana ili sekeseke misifiki mbali, nina pesha nsije nkafa na kisukari. Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi, nikisema nahama mambo yanajirudi. Jamani, wachawi mtani kwetu wana makusudi, wanasafiri mpaka naongoza vingamuzi. Nasema sina mani, hofu yangu kubwa, mwenzenu siwezi, sijazoea majanga.
Hivi mbona kama sina Pemba leo? Mbona kama kuna mtu kapita? Ah.
Dada samahani, nilikuwa nimeweka udongo hapo, uko wapi?
Udongo huu hapa, kumbe ulikuwa wa kwako.
Hivyo dada una mme, unanusoka na vitu vya watu. Huna mme nimekupa mimba mimi.
Mdogo wangu, maneno yote hayo kwa sababu ya huu udongo au kuna lingine?
Ah. Au kwenye mdogo wako nitoe. Umezaliwa na ndugu zako na ndugu zangu. Dada nachotaka udongo. So mume wako mimi sio bwana wako, mimba sijakutia mimi upo. Umesikia wewe dada? Situmbulie mijicho, mimi nataka udongo wangu wewe.
Basi naingia ndani sasa hivi, naenda kuchukulia shilingi 100, naenda kukuletea udongo wako.
Sio unaingia ndani hivyo dada unajua vizuri wewe. Wewe dada nisikilize. Usichukule popo, unajua vizuri unijui sasa utanijua. Naingia ndani, navotoka. Nikute udongo wangu.
We Linda, unafanya unioni eti?
Sijakuona bibi, kumbe upo hapa. Shikamoo bibi.
Marahaba. We Linda, nimekukanya mara ngapi? Hii ya kukaa unanitangaza tangaza kwa wapangaji wenzio, mimi siipendi. Kwa nini unanitangaza kwa wapangaji wenzio? Bado nimekukanya kwamba usi unaingiza ndani mwangu wanaume, lakini unazidi kuendelea tu kuingiza watoto wa kiume.
Samahani bibi, naomba unisamehe.
Nimemaliza, unaweza ukaenda.
Nikisema na hama mambo yanajirudi. Jamani, wachawi mtani kwetu wana makusudi, wanasafiri mpaka naongoza vingamuzi. Nasema sina mani, hofu yangu kubwa, mwenzenu siwezi, sijazoea majanga, mwenzenu siwezi. We njoo uone, nakuita njoo uone, we njoo uone, nakuita njoo uone. Siku kipata muda we njoo uone, kuna vituko we jamaa, yanu siku mchana, minatamani kuhama lakini nashinda.